Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Sasa niombe, chukua hii pete, chukua hii pete, halafu utakuwa unasoma hayo maneno wakati unamvika. Naomba chukua haya, chukua ili sasa tuone Hemedi kama atamvika kwenye kidole gumba, kama itakuwa ni kidole gani. Najua yuko na mzee hapa atamfundisha kidole, sio hereni ya kuweka kwenye sikio. Wewe chagua ni mkono upi, ni kidole kipi, utavika. Karibu ukiwa kusoma haya maneno, usoma haya maneno kabla, usoma haya maneno kabla.
Mimi Hemedi Hamisi Darajani, kwa pete hii ninakuchukua wewe Mary Medad Msugwa kuwa mke wangu halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakupenda na nitakutunza muda wote utakapokuwa hai. Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hivyo nina uahidi uaminifu wangu.
Amen. Piga makofi. Amen. Amen. Nitakushangaa ulikuwa umesimama kama mzungu. Hiyo ndio mila yetu. Tupigie makofi Mary, ni mtoto ambaye amefundishwa. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki sana. Ya, nitakushangaa na ningewaambia nyie ile kitchen party ilikuwa ya kazi gani? Ningekuita mwenyekiti wa mama. Mlikuwa mnafanya nini kwa kitchen party? Mtu anavika pete alafu amesimama kama polisi wa mahakama. Mungu akubariki sana. Asante sana Mary, na wewe. Mary ameshalipa pete. Pete tayari imeshapewa. Kwa hiyo na wewe sasa mkabidhi Mary amvike mume. Okay.
Kwa pete hii ninakuchukua wewe Hemedi Hamisi Darajani kuwa mume wangu halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika ugonjwa na katika afya. Nitakuheshimu na kukutii muda wote tutakapokuwa hai. Daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo. Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Amen. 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 Wow. Asante sana. Asante sana. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunakataa kila roho za yule adui anyemelea na kuharibu. Tunavunja nguvu za giza mbele zao. Mungu tukufu ukainuliwe, damu ya Yesu kawafunike, uweza wako Mungu kawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu kadhihirishwe mbele za uso wao kwa jina la Yesu Kristo. Upendo usikatike kwao Bwana. Mungu wa mbingu na nchi wasaidie na kuwalinda katika jina la Yesu. Wamekuwa vielelezo ndani ya kanisa lako, na ninajua Yesu wataendelea kuwa vielelezo, wataendelea kuwa watumishi wazuri mahali hapa na kwingineko. Ee Jehova Mungu wasaidie na kuwalinda kwa jina la Yesu. Wewe ni mwema, mfalme wa amani, wabariki na kuwalinda na kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Mbariki Pastor Hemedi na Mary Medad ambaye Bwana ndoa yao naenda kuhitimishwa sasa katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu ndani yao katika jina la Yesu. Baba, ninakubariki. Ee Mungu wa mbingu na nchi, wabariki watoto wa kike na wa kiume, ee mfalme wa amani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Niombe sasa Medina. Medina.
Ndoa ni agano, ndoa ni ya wawili, ndoa ni agano, ndoa ni ya wawili. Mmewaacha wazazi, mmependana wawili, mmeambatana kuwa mwili mmoja. Mmewaacha wazazi, mmependana wawili, mmeambatana kuwa mwili mmoja. Uvumilivu na upendo, utii na uaminifu. Uvumilivu na upendo, utii na uaminifu. Msamaha, msamaha, msamaha ni ukamilifu. Msamaha, msamaha, msamaha ndiyo dawa ya ndoa. Yesu Bwana, sifa, umetenda haya matendo yako, waunganisha ndugu zetu, uinuliwe, uinuliwe Bwana, uinuliwe Yahweh. Ndoa ni zawadi kutoka kwako Bwana, sifa unaunganisha matendo yako, uinuliwe Yahweh, uinuliwe Bwana, uinuliwe Baba. Yesu pokea sifa, wewe ni Mungu, pokea sifa Bwana, uinuliwe Yahweh, uinuliwe Bwana.
Amen. Amen. Asante, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Niombe washuke kwa chini.